Serikali ya Uganda imelazimika kubadili msimamo wake kuhusu kodi iliyoanza kutozwa mapema Julai ya matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na malipo ya fedha kwa njia ya simu. Uamuzi wa serikali umekuja baada ya kuibuka kwa maandamano kadhaa dhidi ya kodi hiyo, huku mijadala ikishamiri kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Kasim Kaira anaeleza zaidi juu ya mabadiliko hayo ya serikali.
Serikali imetangaza siku ya leo kwamba kwanza kabisa kodi ambayo imekuwa imewekewa matumizi ya mitandao ya kijamii baada ya kelele nyingi na licha ya kelele nyingi kote nchini na maandamano kadhaa, serikali inasema shilingi 200 ambazo zimekuwa zikilipwa na watu zitaendelea kulipwa. Kilichopunguzwa na rais anasema kwamba ni serikali ambayo inasikiliza, imesikiliza malalamiko ya watu. Matumizi ya malipo kupitia simu, yani mobile money transactions, hizo zimepunguzwa kutoka 1% hadi 0.5% ambayo itakuwa ni nusu, lakini lazima hiyo ifuate taratibu za bunge. Siku ya Alhamisi wiki hii serikali itafikisha mswada mbele ya bunge ambapo itapendekeza malipo haya ya hizo yani 0.5 ambayo ndiyo malipo mapya ambayo yatakuwa yanafanywa kwa matumizi ya simu. Kitu cha pili ambacho ni muhimu wana serikali inachosema kwamba imesikiliza ni kwamba ulikuwa unalipishwa wakati wa kuweka fedha kwenye simu, yani kwa kutuma, ulikuwa unalipishwa pia wakati wa kutoa fedha hizo. Sasa kwa sababu serikali inasema uchumi ni mkubwa sana unaotumia simu, yani trilioni 63 kila mwaka zinatumiwa katika malipo ambayo yanapitia kwa simu. Serikali inasema sasa wakati unapolipa fedha hizo kupitia kwa simu hutolipa chochote, lakini wakati wa kutoa fedha hizo utalipishwa. Ni kumaanisha kwamba sasa mzigo kwa yule mtu ambaye alikuwa anafanya malipo kwa kupitia simu, sasa itakuwa mzigo unahamishwa kutoka kwa ule mtu ambaye anaweka, unawekwa katika ule mtu ambaye anatoa. Pendekeza kwa watu kuanza kufanya uwekaji, ambayo ndio kitu ambacho banki zilikuwa zinafanya. Ni kama benki sasa zimefikia nia yake. Nia ya mabenki ilikuwa ni kwamba wanalipa, wanawekeza katika sekta za uchumi, ilhali kwa watu kutumia simu inakuwa hawafanyi chochote, hawalipi chochote, kwani ni fedha ambazo zinatembea bila kufanya malipo yoyote. Serikali inajaribu kuhakikisha kwamba watu wanafanya uwekezaji na kutumia cashless economy katika njia ya kutolipishwa katika njia hiyo. Basi kwa matumizi ya kawaida, basi huenda labda watu wamepata nafuu kidogo kwa matumizi ya malipo kwa simu, lakini matumizi ya mitandao ya kijamii bado yataendelea kulipishwa. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.